Na wakati huu Mungu ametupa nafasi ya kukutana tena, na tunakutana kwa ajili ya kupata kile ambacho Mungu amekiruhusu kwa ajili yetu. Somo letu kwa sauti tena kwa mara nyingine. Somo letu ni hili hapa: Mungu akizungumza. Kuna nini ambacho kinatokea Mungu akizungumza? Lakini leo hii naomba tuzungumze ndani ya kipengele kidogo ndani ya somo hilo. Kipengele kidogo inaweza kawa ni kubwa, lakini kidogo kwa sababu hatuwezi tukaimaliza yote hata tukiamua kuenda mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni kwetu sisi naweza nikasema ni kipengele kidogo sana kwa wakati huu. Na kipengele ambacho nataka tuweze kuangalia ni kwenda kama aliyetumwa. Kwenda kama aliyetumwa. Haleluya. Mungu akizungumza tunakwenda kama aliyetumwa. Mungu akizungumza tunafanya kama tumetumwa. Mungu akizungumza tunatekeleza kana kwamba tumeagizwa. Mungu akizungumza tunafanya maagizo yale ambayo ameyasema. Kwa hiyo ukisikia somo letu ni kwamba Mungu akizungumza ndani ya kipengele hiki ambako nataka tuangalie ya kwamba tunaenenda kama aliyetumwa. Aliyetumwa anaitwa nani? Mjumbe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaweka neno bano mjumbe. Kwa hiyo kuna kuenenda kama mjumbe. Haleluya. Na leo naomba ufunue Biblia yako tafadhali. Kama una Biblia ni vyema zaidi kufunua, kama wakati mimi naenda kwenye ya kwangu na wewe uende kwenye ya kwako. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Anasemaje? Naomba nisome hapa. Hapa anasema hivi: hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Naomba tusome kutoka hapo baada ya neno hilo.
Na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye, tena hutawaza njia aliye mnyonge.
Amina. Kaa kwenye kiti chako. Anasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Kwa lugha nyingine, hawa wanaitwa walinzi, kuna kitu ambacho wameipata, kwa hiyo wametoa agizo. Walinzi ni akina nani? Walinzi ni waombaji. Walinzi ni akina nani? Walinzi ni wale ambao ni wanatazama lengo kuleta mageuzi. Walinzi ni wale ambao wanaweka usalama. Namba 3, wanaoweka usalama, walinzi. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba hili neno ni wale waitwao walinzi ndio wale walioiagiza, kwa sababu kuna kitu walichokiona. Kwa hiyo wameiagiza walinzi, walinzi wameagiza, waweka usalama wamezungumza, wana maombi wamezungumza, wale ambao wanaomba wamesema ya kwamba kuna jambo ambalo linaweza likatokea. Kuna jambo ambalo Mungu amekwisha lizungumza. Kuna jambo ambalo Mungu amesema shetani amepanga kufanya. Kuna jambo ambalo Mungu amesema ana mpango wa kuifanya. Kumbuka anasema kwamba siwezi kufanya jambo bila kuonyesha watumishi wake, manabii zake, siri zake. Kwa lugha nyingine, lazima aseme nao. Ili uwe mtu wa maono, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uweke ndani mwako ni uwezo wa maombi.
Naomba usije ukatamani tu, natamani niweze kuwa na mtu wa maono, niweze kuona. Naomba nikuambie, uwezo wa maono haiji kwa sababu unatamani. Inatakiwa uwe mlinzi. Inatakiwa uwe mlinzi. Na njia moja ya ulinzi ni njia ya maombi. Maombi ni mfumo wa ulinzi. Maombi ni mfumo wa kuweka usalama. Maombi ndio njia ambayo Mungu anasema kwamba nitasimama kwenye mnara niangalie atakayoniambia. Atafanyaje? Atasimama wapi? Juu ya mnara. Mnara anaozungumzia ni mnara wa ulinzi, huku ambako ndiko nakosimama na ukaweza kuona mazingira yote. Anasema nitasimama kwenye mnara niangalie atakayoniambia nitende. Kwa hiyo atakayosema nitaitenda. Kwa hiyo huyu ndio mlinzi, wazungu wanaita watchman. Huyu ni muhimu sana kwenye mazingira na maisha. Kwa hiyo ukitaka kuleta mageuzi kwenye maisha yako ni lazima uwe mlinzi. Haleluya. Narudia tena. Ukitaka kuleta mageuzi kwenye maisha yako lazima uwe mlinzi. Anasema, naomba nirudishe kule tafadhali. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Hukumu hii ujio wake umekuja kwa namna gani? Kwa agizo la walinzi. Kuna watu ambao wanasimama kuweka ulinzi kwenye mazingira kwa agizo la walinzi. Usipokubali kuwa mlinzi, hauwezi ukaweka usalama unaotakiwa. Kwa hiyo usalama unawekwa. Wafanya doria na waweka usalama ni watu ambao ni muhimu sana kwenye mazingira. Hawa watu ndio wanaoangalia mazingira yetu imebeba nini. Ukitaka kujua ya kwamba kesho yako kumebeba nini kwenye maisha yako, ni lazima ukae kwenye kiti hicho au simame juu ya mnara huu wa ulinzi ili uweze kuona kesho kumebeba nini. Kwa hiyo kesho yako kuna nini kwenye kesho yako? Utaweza kuja hapa ukitamani Mungu aseme na wewe, lakini ili kila siku aweze kusema na wewe juu ya mambo yaliyoko mbele na juu ya mambo yaliyopita ambayo yanatakiwa uyajue. Naomba niwaambie, kuna kitu kinaitwa nguvu ya historia. Sijui kama mmenielewa. Hiki kitu ndio kinachoitwa nguvu ya ushuhuda wakati mwingine. Historia ni muhimu sana. Kupigwa kwako huko nyuma ni muhimu sana. Hivi yule ambaye unataka kumwambia ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatetea na hajawahi kuiona na anateseka, atawezaje kuamini usipomwambia jinsi damu ya Yesu Kristo ilivyokutetea? Na hii ndio picha halisi ya ushahidi unapoingilia kati. Kwa hiyo mpaka uwe shahidi mtakuwa mashahidi wangu. Mpaka uwe shahidi ndio utakuwa mashahidi wangu. Na sasa mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo mtakuwa mashahidi wangu kwa sababu tayari wewe ni shahidi. Anasema hivi, ukisimama kwenye mnara huu, ukisimama juu ya mnara huu, kuna kitu ambacho atakuonyesha. Nirudishe kwenye Amos nisome. Haleluya. Haleluya. Aha, tusome. Soma kwa sauti na usome vizuri. 1 2 3. Manabii. Aha. Naomba niwashangaze kitu kimoja. Nirudishe mstari wa juu yake ili nikuonyeshe kitu. Unajua mara nyingi sana uliwahi kusikia hilo tu, lakini ulisahau kwamba kuna kitu hapa juu. Nasoma tusome tena kwa mara nyingine. Je, soma.
Watu wasioogopa. Naomba tuanze kusoma mji 1 2 3. Mji, tusome kwenye mji 1 2 3. Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Kwa lugha nyingine, mji unapata hali mbaya asiyoileta Bwana. Na kwa lugha hii wanasema hivi, sitafanya jambo lolote, hatoifanya jambo lolote, hata iruhusu jambo lolote iingie ndani ya mji pasipo kufahamisha mtu. Kwa hiyo lazima atamfahamisha mtu ili iwe nyepesi kuifanya. Mungu, unaenda Sodoma na Gomora kuiharibu. Mimi niko hapa, niambie kwa nini unaenda huko? Alafu nitaanza kukuzungumza kama watchman, kama mlinzi. Basi ukipata 50 utaharibu mji. Kwa hiyo tunafanya negotiation na Mungu. Ukipata 50, ukipata 25, ukipata 15, Mungu hata wawili, basi Mungu hata mmoja utaharibu. Tunajaribu kufanya negotiation kati yangu na Mungu. Basi kwa sababu mimi ndio mlinzi, nauliza swali, ukikutana na 50 utawaharibu? Hii ni kwa sababu mimi ndio mlinzi. Kwa hiyo ukijua hakika ya kwamba kuna mfumo wa ulinzi ambayo kuna mtu anayetakiwa kusimama kama mlinzi, anasema hivi, hatuiharibu. Ndio maana nimesema hivi, nitasimama wapi ili niangalie atakalo niambia nitende. Unasimama wapi? Kwenye mnara. Unasimama wapi? Juu ya mnara, kwenye ulinzi wako, nafasi yako. Hakikisha unasimama kwenye nafasi yako ili uweze kuangalia. Kuna watu mtalia na kulia juu ya mambo yanayotokea kwenye maisha yenu, lakini natakiwa uione kabla haijatokea, na ukafanya negotiation na Mungu ya kwamba hiki kitu inatakiwa kutokea au isitokee. Ni kwa ajili ya kunifundisha. Kama ni kunifundisha, kikombe hiki kisiniepuke. Lakini kama inatakiwa ifanye kazi, basi ikafanye kazi. Haleluya. Mimi siamini, nisameni tu kwa hili, siamini kwamba shetani alete uharibifu na huko ndani ya nyumba hiyo, na akileta wakati ukajikuta huko ndani ya nyumba hiyo na akaleta uharibifu, na kushauri jambo la kwanza la kufanya, Mungu nisamee kwa sababu sikusimama kwenye zamu yangu. Hilo ndio jambo la kwanza ili akuamini tena. Haleluya. Hivi naomba niseme, nimesema hivi, naomba msamaha kwenye eneo hili, lakini naomba nifafanue kwa undani ya kwamba kabla mwanao hajaanza kuumwa, inatakiwa ujue kwamba shetani amepanga ugonjwa. Inatakiwa ujue kama nani mlinzi. Kitu kikiibiwa kwenye eneo ambako kuna mlinzi, anaulizwa mlinzi. Haleluya. Naomba nitoe mfano huu. Siku kadhaa zilizopita nilikuwa naongea na nilikuwa nawapa, na hata sio hapa tu, hata wakati tuko kule tulikotoka kule, niliwaambia ya kwamba kuna watu walikuwa na mpango wa kuchoma kanisa, si ndio? Niliamshwa na nikawaona na wengine nikawafahamu. Tena nakumbuka wakati naambia kwamba hivi, ukiendelea kulala, kazi ambayo nimefanya kwenye mikono yako kwa muda mrefu inakwenda kuteketea, na kazi yangu itachekwa na wewe utachekwa. Kwa hiyo nyanyuka ulipo, uende ukaangalie, ili wajue ya kwamba mlinzi yupo. Mlinzi huyo ndio Mungu. Na ndio maana Mungu ametuonyesha au amenionyesha wanachopanga kufanya. Hata juzi hapa kuna watu wameingia humu humu, ndio naambiwa nenda, natoka ndio wanaruka. Hawakuja kwa ajili ya kuchoma, lakini walikuja kwa ajili ya kutafuta jinsi ni nini cha kuchukua. Kwa sababu unajua kila mmoja anauliza huko nje, ndani humu ndani kuna nini? Hii ni kwa sababu ulinzi upo.
Ulinzi sio wa mwanadamu, ulinzi wa Mungu. Unajua, ukisema kwamba tuna nguvu sana, tutajidanganya wenyewe. Mungu ndiye anayefanya. Asingesimama usingeweza kujua ya kwamba kuna mtu. Na bahati mbaya wakati wanakuja mvua inanyesha. Kwa hiyo utawezaje kujua kama sio ulinzi wa Mungu? Kwa hiyo kwa sababu hiyo ujue hakika ya kwamba inatakiwa mtu ambaye anaambia kwamba umeomba sana, wakati huo sio kuomba. Hata kama unaomba, tunaheshimu hili, nyanyuka. Kuna kitu kinachotakiwa kizuiliwe. Huyo ndio mlinzi. Naomba niwaambie, hata nikiwa hapa mimi sio mlinzi. Hata nikienda wapi mimi sio mlinzi. Mlinzi ni Mungu. Maandiko yanasema hivi, mlinzi akilinda pasipo huyo Mungu afanya kazi bure. Kwa hiyo inatakiwa Mungu ndio alinde. Na Mungu analindaje? Kwa kupa taarifa hivi, kwa sababu unasimama juu ya mnara kuangalia atakalolisema. Haleluya. Akija na mashambulizi, unapewa mapema, unajua. Na ukishajua unajua cha kufanya. Shida yetu ni kwamba Mungu akizungumza tujui cha kufanya. Na Mungu akizungumza inatakiwa ujue cha kufanya. Haleluya. Najua kuna mengi tumeshambuliwa na mengi. Mengine ni magonjwa ambayo ni magumu. Mengine ni uharibifu mbalimbali ambayo tumeona kwenye maisha yetu. Kuna mambo mengi tumeshambuliwa nayo. Ni mengi sana. Mengine ni maneno. Lakini naomba nikuambie, ukisimama juu ya mnara, utaweza kuona yanayokuja, aliyopanga na adui na aliyopanga Mungu. Utajua. Na ukiweza kujua inakusaidia wewe binafsi na maisha yako. Musa anamwambia Mungu. Kwanza Mungu anafanya na dili na Musa. Dili ile ile aliyofanya na Ibrahimu. Ile dili ile ile anafanya nayo na Musa. Anasema hao watu wamenichosha. Ijapokuwa nilifanya na baba zao, babu zao, mababu zao huko, dili hii nilifanya nao. Mungu akaanza kumpendekezea sasa cha kufanya. Nitaanza na wewe, nitatengeneza taifa kubwa na wewe. Akampa dili zote zile walizofanya na Ibrahimu. Alafu Musa alivyomaliza, Musa anamwambia hivi, ukiwaharibu hapa, ukiwaangamiza hapa, ukiwaangamiza hapa, wale watu watakucheka wewe. Angalia kazi yote uliyofanya, alafu nataka kuangamiza hapa. Wewe nenda nao hivyo hivyo. Naomba nikwambie, kuna watu wengine kama wewe ni mtu unayesamehe, utasamehe na kusamehe na kusamehe na kusamehe. Unatakiwa ujenge kitu kinachoitwa tolerance ndani mwako, uvumilivu. Uvumilivu unakuja kwa sababu, yani neno uvumilivu uliletwa kwa sababu ya kuweza kuwa na moyo wa kusamehe na kusamehe na kusamehe na kusamehe. Ndio maana uvumilivu uliletwa. Kwa hiyo mtu unayeweza kusamehe na kusamehe, unapewa nafasi nyingine, si tena tu mtoa msamaha, wewe ni mvumilivu pia. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho, anasema ataokoka. Hebu piga mahesabu. Tumekaa na wewe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tumeona mambo mengi ambayo Mungu anafanya. Kuna mengine amefanya kwenye maisha yako, alafu ghafla unamwacha Kristo, alafu unakufa nje hapo. Angalia mambo uliyoyafanya, mengi uliyoyafanya. Alafu baada ya kufa unakufa nje ya Kristo. Inaumiza sana. Anasema huyo atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho. Kwa hiyo uvumilivu ni sehemu ya msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Ukiona kwamba na kukwaza na kukukwaza, inatakiwa ifike hatua sio kuvumilia tu. Sorry, sio kusamehe tu na kuvumilia. Ukavumilie. Haleluya. Je, unajua wengine hamjui, hasa kwa watumishi wa Mungu, na wajue hili ya kwamba baba wa kiroho aliye karibu ni ngumu kukaa naye kuliko aliye mbali. Aliye mbali utaona tu anayeyafanya kwa mbali, utafurahia, kwa sababu hujui ni mkali kiasi gani.
Anakwaza kiasi gani? Wakati mwingine kuweka distance ni muhimu, kwa sababu unaweza ukabeba laana, kumbe ni kitu fulani ambacho mtu anacho ndani. Haleluya. Mimi mara nyingi sana nikiwa peke yangu nasema kwamba nina baba wa kiroho. Nasema kwamba watu walio karibu na yeye wanavumilia mengi. Wale wanaokaa karibu hapa wanavumilia mengi. Yaani afadhali hata mimi. Yule mtu ni mkali. Asemi neno mara mbili. Akisema imepita. Eti akisema kwamba kanisa tujikute hapa tuko saa 10 hapa. Uje saa 11. Unajua unakaa wapi? Nje ya geti. Na uwanja wenyewe ni eka 17. Nazungumzia eka 17. Alafu uko nje ya geti, hata sauti utasikia. Kwa hiyo unashangaa saa 11 watu wako kanisani. Asubuhi saa 11 wamejaa. Anasema mara moja na amemaliza. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kukaa naye ni wavumilivu tu. Inatakiwa wakati mwingine unaokaa nao, ukiona umekwazika na kukwazika, usibebe tu roho ya msamaha, beba na roho ya uvumilivu. Usibebe tu akili ya msamaha, beba na akili ya uvumilivu. Kama ni ndoa, utamsamehe huyo mwanamke sana, utamsamehe huyo mwanaume sana, mtasameheana mpaka itafika tu sema, ndio unasema kwamba kumbe alisema ni uvumilivu. Haleluya. Na kuna wengine hawana nature ya kusema kwamba nisamehe. Kwa hiyo vumilia tu. Hey. Uvumilivu. Mwambie jirani yako, nikikukwaza sana nivumilie, naona sibadiliki. Kwa sababu kuna watu ambao utawasamehe na kuwasamehe na kuwasamehe, hawawezi kuacha. Watatenda na kutenda na kutenda. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa namwombea mtu, alafu pepo linaniambia heri yake yeye, kwa sababu wewe una upendo na uvumilivu. Ungekosa uvumilivu, hata upendo hapa hapa tusingekuwa tumefika. Eti anakukanyaga miguu na kukanyaga kiasi hicho bado namsamehe. Basi wewe una uvumilivu. Haleluya. Kuna watu najua hakika ndani mwangu ya kwamba kama isingekuwa uvumilivu wangu nisingekuwa nawasaidia. Wangekuwa mbali sana. Yaani wangekuwa nimeshawafukuza mbali sana. Lakini uvumilivu ndio unasababisha bado bado wanasogea na kutembea taratibu. Wanajongea. Kwa naomba nikwambie, usiache uvumilivu kwenye maisha yako ili uweze kusonga mbele. Kwa sababu watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Naomba niseme na wewe, kuna watu ambao wako kwenye maisha haya hapa duniani hapa, ambao shetani amegundua kwamba wasaidizi wao wa hatima hawana uvumilivu. Kwa hiyo wameweka roho ya makwazo ndani mwao, kwa hiyo wanazidi kukwaza wale watu, na kwa sababu wamekosa uvumilivu wataondoka na hawataona hata kile kitu. Haleluya. Hata kile ambacho Mungu ameweka ndani ya hao wasaidizi wa hatima. Kwa hiyo kuna watu waitwao wasaidizi wa hatima. Hivi unadhani kwamba wewe peke yako ndio unakwazwa? Watu tunakwazwa lakini tumenyamaza. Wewe ndio ukikosa kidogo unavyopeleka mbali. Yesu Kristo anatoa mfano, anasema kwamba huyu mtu alikuwa anadaiwa na mfalme na alikuwa na mwingine pia anamdai. Alivyosamehewa na mfalme, akaenda kumtafuta, akakutana na anayemdai, akamweka gerezani. Yaani alishindwa hata kuvumilia, kumvumilia mwenzake. Yeye amesamehewa, basi mvumilie hata anachokisema.
Haleluya. Naomba nikuambie, yeyote asiyekuwa na moyo wa msamaha na moyo wa uvumilivu hautakata kwenda kwenye vituo vya polisi. Hautakata. Utajikuta kila siku kwa mwenyekiti kituo cha polisi. Yaani unazunguka hapa kwa wasuluhishi. Kwa wasuluhishi, kesho huko kwenye kumsuluhishi huyu, kesho huko kwa yule, kwa sababu hauna msamaha na hauna uvumilivu. Kwa hiyo ukijikuta kwamba haukati kwa wasuluhishi, naomba nirudie tena, ukiona kwamba haukati kwa wasuluhishi, hauna moyo wa uvumilivu na hauna moyo wa msamaha. Kinachokupeleka kwa hao wasuluhishi, kwa sababu hauna moyo wa msamaha na moyo wa uvumilivu. Haleluya. Wasuluhishi ni muhimu sana na ni wazuri sana kuwepo katikati yetu ili waweze kushughulikia. Na kama umejikuta kwamba wewe ni msuluhishi, jiangalie. Jiangalie sana na ujifunze mambo mawili makubwa sana. Ukijikuta mara popote ukafanywa kuwa msuluhishi, jifunze mambo mawili: mbinu na kanuni za msamaha. Mbili, ujifunze utii. Mambo hayo mawili. Lakini kuna mengine madogo ambayo ni vyema pia kujifunza, kama msamaha. Hivi vitu ni muhimu sana. Note jambo hili. Muda wote ukiwa unatoa suluhisho, usiweke jambo la kudumu. Usitoe suluhisho la kudumu ndani ya jambo la muda mfupi. Usiweke suluhisho la kudumu ndani ya jambo la muda mfupi. Jiepushe, jiepushe sana. Ukijikuta wewe ni msuluhisho, unafanya suluhisho, usifanye hivyo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kaja kwangu, tatizo lake linahitaji ushauri, alafu linahitaji suluhisho kweli, alafu najaribu kuangalia, alafu natoa suluhisho ambalo ukiliangalia hili linaweza likalimaliza miaka na miaka na miaka, alafu jambo lenyewe ni la muda mfupi. Nakumbuka nilitoa mfano hapa kwamba siku hiyo nilikuwa pale kanisani, tena nililala pale kanisani, nikaletewa huyu binti au huyu mama kanisani, alafu anapiga kelele, analia sana, anagaragara, analia kweli. Nikaambiwa kwamba tangia jana usiku analia sana, tumbo linauma, haijawahi kutokea. Na mimi natamani sana apone, kwa sababu nikimwangalia usoni hivi machozi yamekauka usoni na bado anatoa sauti ya msaada, yani sauti ya kilio. Wakati najaribu kumwangalia huku wao wanazungumza mengi jinsi alivyohangaika, na mimi wakati huo siwasikilizi, wanazungumza mengi siwasikilizi, najaribu kusikiliza, nasaidiaje huyo mtu? Alafu Mungu akaniambia kuna vitu vingine takiwa uwe na maarifa ya duniani. Huyu binti unayemuona hapa, shida yake sio chochote ambacho najaribu kutafuta. Shida yake ni kwamba hajala siku mbili na ni mjamzito. Na sio kwamba hajala kwa sababu chakula hakipo. Hajala kwa sababu ya uvivu wa kula. Nikamwambia basi nataka nimuombe, kutuliza tu walioko karibu hapa. Jambo la kufanya, hebu nikimbizeni kutafuta chakula. Tukatuma pikipiki akakimbia haraka. Hapo bado tunapiga story. Wakakimbia wakaleta chakula, bado tunapiga tu story. Analia lakini tunapiga story. Kikaleta chakula, nikampa chakula. Tukala pale. Tukaendelea kupiga story. Mpaka tukasahau kwamba mtu anaumwa. Nikamwambia sasa nataka nimuombee. Mpaka watu wanaongea wanaanza kucheka. Ameingia kwenye upako na amepona. Nikamwambia sio upako. Huyu hajala siku mbili.
Na ndio maana alikuwa analia. Mtoto anadai msosi humu ndani, anadai chakula, anataka kula. Kwa lazima atasikia maumivu hayo. Ni lazima haya maumivu atayasikia. Hey, na yeye anaanza kuzungumza, kwa hiyo siku mbili sijala, tangia juzi sikula mpaka leo nilisahau. Kusema uzembe kulisha mtoto ndani ya tumbo, uzembe. Hey. Nikamwambia unadhani ili mseme kesho, nikakuombea ukaondoka, niseme kesho kwamba lile kanisa halina upako au yule mtumishi wa Mungu hana upako. Nifyatuke tu niweke mikono alafu uondoke. Sifanyi hivyo. Sifanyi hivyo. Sifanyi hivyo. Haleluya. Hebu piga mahesabu kwa namna hiyo, kwa namna hiyo. Ndio sasa unabeba taarifa. Unakwenda kumwombea mtu. Na hata walioko karibu wanasema kwamba yule hana upako. Jambo dogo tu la tumbo tu ameshinda kumaliza. La tumbo tu. Haleluya. Haleluya. Ni kama hauko kanisani. Haleluya. Kwa jifunze uvumilivu. Kwa hiyo usitoe maamuzi ya muda mrefu ndani ya tatizo la muda mfupi. Usitoe kabisa. Usitoe kabisa. Usitoe kabisa. Kwa sababu hawajawahi, hawajaja kuniangalia, siji tena ile kanisa. Shauri yako wewe, nenda, sisi tunasonga mbele. Unadhani kwamba ukipungua kazi ya Mungu haitasonga mbele? Umetoa tatizo tena mpaka baada ya tatizo. Kuna watu nimewaona waliondoka hivyo, kurudi mpaka wanaona aibu, wanapiga simu, mnaendeleaje? Naomba niwaambie, mtu akikuacha bila sababu ataishi maisha yake yote akiwa anatafuta sababu. Kwa hiyo chochote kikitokea anasema si niliwaambia. Ataishi maisha yake yote akiwa anatafuta sababu ya kukuacha. Narudia tena, mtu akikuacha pasipo na sababu ataishi maisha yake yote akiwa anatafuta sababu ya yeye kukuacha. Maisha yake yote. Kuna wengine walituacha wanaangalia Facebook, hawezi kutuangalia, anatafuta Facebook, wanasema nini? Wamefika wapi? Haleluya. Ni kwa sababu alikuacha bila sababu. Kwa hiyo lazima achungulie wameendeleaje. Mbona hajaandika kitu? Wiki hii hakuna kitu. Mbona au amekufa? Ndio hao wengine walisema kwamba alikuwa na madeni benki na benki ikafilisi kanisa. Kwa sababu wanajua hakika ya kwamba hakuna sababu ya wao kutoka. Kwa hiyo wanatafuta sababu. Sisi tulitoka kwa sababu alikopa. Benki sasa imeamua kufilisi kanisa. Hebu jiambie ndani mwako. Tena jiambie hata usipotoa sauti. Wote mlioniacha pasipo na sababu, najua mnatafuta sababu na siwapi sababu. Jiambie ndani, siwapi sababu ya nyinyi kusema kwamba hii ndio sababu tulimwacha. Siwapi sababu. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mtu akikuacha pasipo na sababu ataishi maisha yake yote akiwa anatafuta sababu ya kukuacha. Mwambie kwa sauti. Akiamka asubuhi, hey, hebu niangalie hivi nini kilichotokea huko, anajaribu kutafuta. Akisikia kitu kilitokea, anakuwa wa kwanza kwanza kusambaza taarifa. Niliwaambia hawataenda popote, niliwaambia hawawezi kwenda popote huyo. Mimi mwenyewe nilikuwa huko mimi. Kwa sababu hana sababu. Ukimuuliza kwa nini, ukimuuliza wakati huu ambako sababu haijatokea, kwa nini ulitoka huko? Acha tu, Mungu anajua. Wewe utajionea. Lakini ikitokea jambo, niliwaambia, si hujasikia? Ameshapata sababu.
Kwa hiyo akiwa anazungumza anakuambia nilimwambia hataenda popote. Na hata mimi nilikuwaga huko. Si unaona aliyoyafanya? Unaona aliyoyafanya? Kwa sababu haipo na akaingia bila, yani sababu hakuwa nayo. Kwa hiyo kapata sababu. Ukiona mtu anasisitiza sababu fulani kwenye maisha yako, eti kwa sababu ni mweupe, kwa sababu ni mweusi, kwa sababu ni mfupi, kwa sababu ni mrefu, hana sababu. Haleluya. Haleluya. Najaribu kukufundisha ili uweze kupata kitu. Hata wale ambao mlikuwa na mahusiano nao kuingia kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo walivitafuta, baada ya hapo hakuwa na sababu. Sasa unajaribu kutafuta hivi sasa hivi anafanya nini? Na wewe kama wewe ndio ulitoka bila sababu. Hivi sasa hivi nasikia kanunua gari. Inakuuma kama bado anafanikiwa. Hivi anawezaje kuendelea kufanikiwa? Inauma. Kwa sababu ulitoka bila nini? Bila sababu. Bila sababu. Na unajua maandiko yanasemaje? Anasema hivi, walikuwa kwetu na hawakuwa wa kwetu, na wametoka kwetu ili dhihirishwe ya kwamba hawakuwa wa kwetu. Walikuwa kwetu lakini wametoka kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu wangekaa. Wangekaa. Najaribu kukutengeneza ili ujaribu kuangalia nyuma yaliyopita ya kung'uti ambayo yatakiwe kuwa sehemu ya kesho yako. Usizidi kuweka ndani ya memory ya kwako. Ukijaribu kuweka huko itakutesa. Naomba nikupe mfano huu. Nilikutana na huyu kijana aliteseka sana kwenye ndoa. Sana sana. Nilikutana naye na alikuwa anaishi na huyo binti, ameishi naye ndani ya muda mfupi kama kati ya miaka 5 hapa. Kati ya miaka 5 hapa. Na katika kuishi naye alimtesa sana huyo kijana. Yaani chochote, yani mateso, niseme ni mateso kwa jumla. Sasa na kazi yake alikuwa anamtumikia Mungu. Kila kitu kikaharibika, kanisa ikafungwa na kila kitu kikaharibika. Sasa siku moja nikakutana naye, akanisimulia mengi mengi sana. Baadaye akaniambia, nimeomba ili huyu mwanamke afe, na nimeomba na nimeomba, lakini matokeo ni kwamba anazidi kufanikiwa. Na alikuwa anafanikiwa. Amejenga yule binti kajenga nyumba 2 na gari. Na wale watoto waliozaa naye wanaishi vizuri. Walikuwa wawili. Vizuri, wakafanikiwa. Sasa siku hiyo nimekutana naye. Mungu akaniambia, baada ya kuniambia mengi, akaniambia kwamba ni shida ni kwamba amebeba uchungu unaoua kila kitu kwenye maisha yake ndani mwake, na huu uchungu unaua kila kitu, kila kitu kwenye maisha yake, kila kitu. Amejaribu kila kitu kimegoma. Alafu nikamwambia sasa inatakiwa ukamsamehe na ukafute kila kitu ndani mwake. Naomba nikwambie, ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi tunazungumza naye. Jumanne saa 12 yule binti akafa. Kwa sababu aliacha kila kitu. Aliamua kuacha kila kitu. Kumbe wakati alikuwa naomba alikuwa anauawa yeye. Kwa sababu kuna uchungu aliobeba ndani mwake unammaliza ndani kwa ndani. Kuna nguvu mbaya sana ndani ya kutosamehe. Nguvu mbaya sana. Naomba niwaambie, yawezekana mimi sio mtakatifu sana, lakini mimi sio msafi sana pia. Lakini kusamehe ndani mwangu kumesababisha nimeona matokeo makubwa. Mimi nakiri hili, nimeona matokeo makubwa sana kwenye maisha yangu.
Na mimi siwezi nikasema ni msafi sana kuliko watumishi wote. Hapana. Hapana. Kusamehe na kutosamehe, hasa kutosamehe inakuwa wewe kwa sababu wewe ndio umeibeba. Upande wa pili hajabeba. Unajua kuna watu ambao wangekwisha kutoka duniani lakini umewabeba sana. Nikupe picha. Kulikuwa na kitu kinaitwa mauti pale pale ndani ya bustani. Mauti ilikuwa inajisikia vibaya sana kwa kuwekwa, lakini ukapuuzwa kana kwamba haipo. Na uliwekwa na Mungu alafu kana kwamba haipo, yani haifanyi chochote, ipo tu lakini haifanyi kitu. Hivi nadhani ndani ya moyo wa mauti ulikuwa unajisikiaje wakati mimi nimewekwa hapa alafu sifanyi kitu? Tena siku utakayo niruhusu kufanya kitu nitahakikisha nimeanza na wewe. Wewe unayesema kwamba umegoma nisiweze kuonekana. Wale watumishi wa Mungu ambao wanakuwa katika utumishi, hasa wanaoanza, mara nyingi sana huwa wakididimizwa na viongozi wao wanaumia sana. Naomba usiumie, kwa sababu kinachosababisha unaumia ni ujinga. Msamehe, kwa sababu mpaka na kudidimiza ameshaona kwamba una nguvu zaidi yake. Hivi nadhani kwamba ukiambiwa ya kwamba hauruhusiwi kutabiri, mfano una roho ya unabii, hauruhusiwi kutabiri humo ndani. Hivi nadhani maana yake ni nini? Kwamba umeshawazidi. Alafu wewe unakasirika. Naomba nikwambie hivi, unaogopwa kwa sababu ya kile ulichokibeba. La, hujanielewa. Kile kilichoko ndani mwako ni kikubwa, ndio maana wanaogopa mpaka huyu anaelekea wapi? Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanakuogopa mpaka sasa. Alafu kuna watu ambao wanadhani ni wepesi. Naomba hii nakufundisha Mungu akizungumza, lakini kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako. Nisikilize eneo hili. Mtu anakuja kwenye maisha yako na kuuliza hivi, hivi siri ya maisha yako ni nini? Mbona unafanikiwa? Kuna wengine wanaitwa wakuu wa anga, wanataka kujua. Usifyatuke tu. Wanataka kujua siri ni nini ili wakudidimize. Usifyatuke. Wewe unaweza kumaliza na neno moja. Nakushauri tu, maliza na neno moja tu. Ni Mungu wangu. Ishia hapo. Ukiendelea zaidi hapo, mimi naomba sana atakwenda kukudidimiza kwenye maombi. Atakumaliza kwenye maombi. Na kesho utasema kwamba niombeni mimi najaribu kuomba siwezi kuomba. Nifanye nini? Kumbe wewe hivi unawezaje kwanza kumcheka mtu unayekimbia naye mbio moja? Ha? Siku moja nikapita karibu na kanisa fulani, alafu nikaona lile kanisa, yani maturubai yamechanika mpaka chini. Yani unaona kila kitu kilichoko ndani. Alafu najaribu kuangalia, nasema Mungu, hawa watu watatoka kwenye tatizo hili lini? Hili tatizo watatoka lini? Nikasikia kabisa sauti ya Mungu anasema na mimi, hakuna mtu mtumishi wa Mungu yeyote ambaye nimekutana naye aliyewahi kupita kwenye hii njia hii hapa anayewaza kama ulivyowaza ya kwamba kazi yake inaharibika. Hayupo. Kwa sababu wao wanasubiri kwamba hawa waishe ili waje hapa. Ndio wanavyowaza hivyo. Lakini ukimwazia kuharibika kwake, maandiko yanasema hivi, usihukumu usije ukahukumiwa. Naomba niseme hivi, na hii ni experience ya maisha yangu, ya kwamba ukianza kunisema, ukianza kutafuta kunisema vibaya, kunihukumu na maneno ambayo nimewahi kufanya mimi, kesho shetani anakujaribu na hayo hayo, kwa sababu utahukumiwa na hayo hayo. Lakini nakushauri, jitahidi sana. Nimejifunza hii kwenye maisha yangu ya kwamba ujitahidi kuepushana na kile ambacho umeshawahi kumhukumu mtu nacho. Jihadhari sana, kwa sababu inakuja. Inakuja.
Na baada ya kuigundua hilo, niliomba rehema sana. Niliomba rehema sana. Nikasema kumbe mimi sio mtakatifu. Kumbe mimi sio. Kinachokuja mbele kinakuja pia. Kwa hiyo nimekuhukumu, nimekusema, nimekupindua, lakini kumbe inakuja. Usidhani kwamba wewe ni mtakatifu sana. Ni kwa sababu Mungu amekufunika. Kwa sababu Mungu ametukulinda. Ulishawahi kujaribu kupita kwenye dhambi fulani, alafu unasema kwamba nitajitahidi mwezi mzima sitaifanya? Ulishawahi kujaribu hilo? Wangapi ulishawahi kujaribu? Naomba nikwambie, inawezekana utagoma hapa, lakini naomba nikufafanulie. Ningeiacha tu kwa sababu mmoja nimeona mkono wa mtu mmoja. Naomba nizungumze. Niseme hili. Siku utasema kwamba Mungu nitajitahidi wiki hii, nitajaribu mwezi huu wote ukaisha. Unajua ulichokifanya, unamwambia shetani hivi ya kwamba una vizuizi vya muda. Alafu utakapoenda ndani ya wiki moja ataanza kukusifu shetani mwenyewe kwamba umejitahidi kuwa mtakatifu ndani ya wiki nzima. Umejitahidi. Alafu na wewe unadhani. Alafu baada ya kukusifu anakutupia kidogo, unajikuta umeingia tena. Unapambana tena wiki nzima. Naomba nikwambie, ni kwa sababu kizuizi chako ni muda. Siku utakapotoka kuweka vizuizi nje ya muda, utafunguliwa milele. Kwa sababu utakuwa nje ya muda. Ukiwa na ukombozi nje ya muda, ukafanya ukombozi wako ukafanyika nje ya muda, utakuwa wa tofauti sana. Kwa sababu jambo hilo limepita. Lakini wewe una wiki moja, nitajaribu kuomba wiki moja, unaenda wiki wiki wiki, alafu unashangaa unazima. Alafu unajaribu wiki nyingine, na wiki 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 inazima. Hii ni kwa sababu umeweka vizuizi vya muda. Kizuizi chako ni muda. Natabiri neno hili juu ya mtu hapa, ya kwamba muda hakutakuwa ni kizuizi chako katika jina la Yesu Kristo. Nasema muda haitakuwa ni kizuizi chako katika jina la Yesu Kristo. Kama ukifunguliwa, ukitangaziwa neno hilo litadumu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Udhihirisho utaonekana kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako. Amina. Kaa kwenye kiti chako. La kali ya badiaka. Mungu akizungumza. Mungu akizungumza. Kumbuka, Mungu akizungumza neno lake, maandiko yanasema hivi, neno lake halitarudi bure. Neno lake halitarudi bure. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu linarudi. Si kama umenielewa. Narudia tena, neno la Mungu linarudi. Kuna wakati neno la Mungu linarudi. Na Yesu anasema la kwake halitarudi bure. Unajua neno la Mungu linarudije? Linarudi kama ushuhuda. Lakini kama neno lake limekuja, alafu limegoma kurudi. Umepata na ushuhuda, umegoma kuurudisha. Mungu anasema hivi, nataka kuenda kufuata hilo neno langu, ninataka nilifuate. Akija akakuta kwamba umekumbatia ilishafanya kazi zamani, kuna vitu vitaharibika kwenye maisha yako. Ili ujue ya kwamba basi sio kwa nguvu zako, ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu. Halafu unarudi tena kwenye maombi. Naomba niwaambie, asilimia kubwa ninyi mnaokuja kuombewa, hebu jaribu kuangalia picha ya shukrani ndani mwako. Inawezekana shukrani ndani mwako ni kidogo sana. Naomba mnisikilize, naomba niwasaidie pia. Huu ni msaada wako. Shida yako shukrani ni kidogo. Shukrani zako ni kiasi kidogo sana. Hebu mshukuru Mungu. Shukrani sio kutoa sadaka tu ya kwamba sadaka ya shukrani, hapana. Kurudisha neno la Mungu ili liweze kurudi. Tunarudisha neno la Mungu kwa njia ya shuhuda ambayo tunaita utukufu wa Mungu. Neno la Mungu lirudi. Sio sadaka yako kuja madhabahuni. Naomba nikupe kitu hapa. Sijui kama nitakuwa nimeipatia vizuri, lakini naomba niiangalie kama ninaweza nikaiweza kuipata haraka. Kitabu kile cha Zaburi 118 mstari wa 28, 27. Naomba tuiangalie hii. 118. Anasema Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Nataka usome baada ya neno hilo. Anasema hivi, hakikisha wakati unaleta sadaka yako ifunge isije ikakimbia. Kwa sababu wakati mwingine ni tabia ya kukimbia. Ifunge katika pembe za madhabahu, ifunge. Naomba, sikutaka kusema hili na lakini naomba niseme. Kwa ajili tu ya kuwasaidia. Mara nyingi sana, nyingi sana, mara nyingi sana. Na nimejifunza jambo hili, nimesaidia maisha yangu sana. Ukija Mungu akisema na wewe, either nikiipata rohoni kwa namna yote, nikiipata rohoni ya kwamba Mungu amesema na wewe kufanya kitu hapa, nikiipata. Mara nyingi sana napata, lakini siwaambii, ni kwa sababu unatakiwa ujue, kwa sababu Mungu ashasema na wewe. Naipata kwa sababu alishasema na wewe. Mungu nikishajua tu amesema na wewe, swala langu sio kukuombea na kusubiri kwa dakika, kwa kiasi, kwa muda uliopewa na Mungu. Alafu usipoifanya naifanya mimi, kwa sababu najua kuna kitu nyuma ya jambo hili. Hivi unataka mimi kila siku Mungu amesema na wewe, alafu nataka mimi ndio nije nikwambie kwamba Mungu amesema na amesema na wewe na amenihakikisha kwamba amesema na wewe. Nafanya kwa sababu najua kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Na muomba Mungu mmoja, Mungu nipe nguvu ya kuitekeleza hili. Nafanya. Nina uwezo wa kufanya. Yaani Mungu akisema na wewe leo hii ya kwamba humu ndani vinatakiwa kusakafiwa, amesema na wewe na akakupa kazi wewe, hakika na kusubiri muda uliopewa na Mungu. Nikiona hujaitekeleza ndani ya muda ule, siku hiyo hiyo namwambia Mungu, ile nguvu iweke kwangu, nataka niifanye. Ndio mara nyingi sana, naomba niwaambie, ndio mara nyingi sana unaweza ukarudi ukatoka hapa Jumapili ukarudi tena ukashangaa kwamba kuna mabadiliko. Wewe utaumia ndani ya moyo wako, alafu utajifariji kwamba kumbe imeshafanyika, kwa sababu muda ulipewa. Mara nyingi sana si mnashangaa, mkirudi mnashangaa kwamba kuna kitu kimeshafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alipewa kazi lakini akaacha kuifanya. Kwa sababu nisipoifanya, nimeshasema hivi, hii nitaifunga karibu na madhabahu, haitaondoka. Hii baraka ni za kwangu na mimi, na mimi nazitaka. Kwa hiyo Mungu asije akasema na wewe ukanisubiri. Yaani ukasema hata usiniambie wewe, toa tu watumishi wa Mungu wako, toa taarifa tu nafanya kitu fulani. Kwa sababu Mungu akisema mara nyingi najua, ndio maana wakati mwingine ukiwaambia wala hata sizungumzi wala si comment jambo lolote, mwambie ifanye tu. Mwambie ni tu afanye. Kwa sababu najua nilishaambiwa utatakiwa kufanya. Nilishaambiwa. Leo hii Mungu akasema kwamba kanunue mic, kesho utashangaa nimenunua. Kama ulipewa wiki moja, naifanya ndani ya wiki, baada ya wiki hiyo naifanya. Naomba Mungu jambo moja tu. Mungu akishakuambia ufanye, Mungu nipe nguvu ya kuifanya hii. Alafu wewe unadhani una nguvu. Mwambie jirani yako, kuanzia leo nikisikia Mungu amesema na wewe ukachukua muda sana, nitafanya. Hivi unadhani kwa nini mpaka Mungu amekuambia wewe? Hebu jaribu kuangalia maisha yako, utajikuta kwamba haulikuwa hauna hata hela. Kama ni jambo la hela, lakini utajikuta kwamba huna hela. Lakini kwa nini akuambie wewe? Kuna kitu ambacho nataka kukifanya. Naomba nikudokeze kitu. Wangapi ilishawahi kukutokea aidha mtu ambaye umeachana naye muda mrefu sana, alafu unasukumwa kumuombea? Ilishawahi kukutokea? Yaani mmeachana muda mrefu na mjawahi kuwasiliana muda mrefu sana, alafu nashangaa unaambiwa kumuombea. Ilishawahi kukutokea?
Unajua kinachotokea ni kwamba yule mtu Mungu anataka kufanya jambo, alafu anaangalia maisha yake, hakuna mtu ambaye ana moto wa madhabahu anayeweza kumsaidia, hata yeye mwenyewe hajafika kwenye kiwango hicho cha moto huo wa madhabahu. Alafu amechaguliwa mtu ambaye ndio wewe, ndio una moto huo kwenye maisha yake. Mungu amejaribu kuangalia, alafu anajaribu kuangalia mtu aliyekutana naye miaka 10 au miaka 5 iliyopita ndiye ana moto ambayo ndio wewe. Hivi Mungu amerudi kwenye historia mpaka akakugundua kwamba bado kuna wewe ndio una moto kwenye maisha yake. Anakuambia wewe ndio muombe. Alafu unapuuza. Sio mpaka umwambie, wewe omba. Kwa sababu wewe ndio mtu peke yake aliyeonekana una muunganiko wa kimadhabahu. Wewe peke yako kati ya marafiki zake wengi ni wewe. Haleluya. Haleluya. Mungu akisema na wewe, mimi huwa napenda baraka za Mungu. Najua zinakuja, Mungu akizungumza zinatembea. Kwa sababu yawezekawa anachokuambia ufanye haihusiani na fedha. Yaani sio kwamba atafanya jambo la fedha kwenye maisha yako. Alichopanga kufanya kwenye maisha yako yawezekana kuepusha kitu fulani kwenye familia yako, au hata yawezekana hata ndani ya ukoo wako, kuepusha tu. Na amesema kwamba ataifanya kwa njia ya sadaka. Naomba tusome andiko hilo tena. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ametupa nini? Ehe. Alafu anasemaje? Ifungeni dhabihu kwa kamba pembe ya madhabahu. Ifunge isije ikakimbia. Hakikisha unaifunga isije ukakimbia. Hapo ndiko inakotakiwa ikae. Mungu akizungumza. Mungu akizungumza, mwambie jirani yako Mungu akizungumza. Mungu anazungumza. Shida yenu ni kwamba unasubiri sauti. Mimi Mungu nasema na wewe. Aliyekuambia ana bezi nani? Eh? Nimezungumza hili hasa hili ya mimi kufanya hivi vitu ili ujue kwamba kumbe Mungu alizungumza na mimi. Kumbe hivi anavyozungumza, yani nimekupa tu taarifa ili ujue kumbe Mungu anazungumza hivi. Kumbe Mungu anasemaga hivi. Nilikuwa sijajua, basi Mungu nisamehe, nataka nisonge mbele. Na kuanzia sasa nafanya. Mwingine mnadhani ni pendekezo. Naomba nikwambie sio pendekezo. Mungu akizungumza sio pendekezo. Sio pendekezo ndani ya moyo wako. Mungu akizungumza. Fanya, Mungu akizungumza. Fanya, Mungu akizungumza. Fanya, Mungu akizungumza. Nirudishe kwenye Danieli. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Anatawala wapi? Aliye juu anatawala. Unataka kumfanya mfalme huyu aliyezungumza kwamba atawale kwenye ufalme wako. Naomba niseme na wewe, anatawala kwenye maisha yako, anatawala kwenye mazingira yako, anatawala mpaka leo hii anatawala, lakini anataka walio hai ndio wajue. Nani aliye hai kati yetu hapa? Huyu aliye hai ajue. Hao ndio wanaweza kujua, sio kila mtu anaweza kujua. Ye, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi sababu walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye umpa amtakaye, tena umtawaza juu ya aliye.
Kwa hiyo nataka Mungu akuinue uwe mtu wa kutoa hukumu, ni mpaka ukubali kutawazwa. Na unatawazwa kwa njia ipi? Kwa kusimama kama mlinzi. Wengine hata amshangai hivi, dawa ya mswaki tu au niseme dawa ya meno ndio inaweza sababisha wewe kugombana mpaka kila mmoja aelekee kwenye njia yake. Dawa ya meno, jiulize, kwani dawa ya meno shilingi ngapi? Hauna hiyo hela? Hey. Alafu inafichwa ndani ya dharau, inafichwa ndani ya hujanipenda, unafichwa ndani ya uniheshimu. Mimi nitaomba, nitasimama kwenye mnara, nitaomba na nitahakikisha kwamba Mungu ataniambia kabla haijatokea. Shetani amepanga hili, amepanga na hili, amepanga na hili. Naomba niwaambie, unaweza kusimama kwenye mnara na ukajua yote aliyopanga Mungu na shetani kwenye maisha yako. Inawezekana. Nitajitahidi sana wiki ijayo nikupe mfumo unaotakiwa ili uweze kujua ukiwa umesimama kwenye mnara matokeo ni yapi. Tutajitahidi sana wiki ijayo. Lengo langu ni kwamba hata uweze kusikia Mungu akiwa ametoa taarifa unatakiwa kujua. Signals zikija, kwa sababu tunatembea kwenye frequencies za Mungu. Hizo frequencies zikija, utembee ndani ya frequency uelewe na kwamba kuna kitu hiki. Kwa sababu naweza kutuma au mwingine akatumwa wakaambiwa kwamba umependeza, neno tu hilo ikakuondoa. Ni vyema kupendeza, ni nzuri na kweli utukufu kwa Mungu au Mungu, au ukitaka kusema kwamba uzuri unachangia shauri yako, lakini ukweli ni kwamba hii neno tu dogo peke yake inaweza kukuondoa. Kumbe mtu anakuambia ya kwamba unaniambia nimependeza, kumbe lengo la shetani ni kuharibu maisha yangu. Kile anachokisema huyu umeiona. Kama wewe umeiona, shetani ameiona. Hivi mpaka unajua, kuna wakati mwingine najiuliza swali, ukija mpaka ukasema kwamba nimependeza, wewe umeiona, shetani ameiona, na wangapi wameiona, na wana kusudi gani juu ya neno hili tu peke yake kwamba umependeza? Kuna binti mmoja, kila mmoja alikuwa anamwambia, kila mwanaume akikutana naye anamwambia ya kwamba yani wewe unafaa kuwa mke, wewe unafaa kuwa mke, kila siku. Mpaka leo hii naomba nikuambie, ana miaka 41 na hajawahi kuolewa. Na zaidi ya yote hajawahi kukutana na mwanaume. Lakini kila yeyote anayekutana naye anamwambia neno hili mpaka leo ninapozungumza na wewe. Juzi hapa ndio Mungu akanikumbusha, akaniambia hivi, hili neno shetani ameliona, anafaa na yeye anatembea akijua anafaa, na wote wanajua na jamii inajua, lakini shetani ameizima kwa sababu na yeye aliiona, kwa sababu anafaa. Kwa hiyo wakati nakwambia unapendeza, wakati nakwambia unafaa, wakati nakwambia wewe ni milionea au wewe ni bilionea, unadhani shetani hajaiona? Mpaka nimekuambia wewe kuna vitu ambavyo vimeonekana. Naomba nimalize na sentensi hii. Shetani hii unayokutana naye, hii mnayemwita shetani, jana alikuwa anaitwa mbeba nuru, yani Lucifer. Jana alikuwa anaitwa mbeba nuru, yani Lucifer. Kwa hiyo kabla hujaanza kuzungumza mengi leo hii, ujue hakika jana kabla hujakutana naye wewe, kuna watu walikutana naye kama mbeba nuru. Kuna watu walikutana naye kama mbeba nuru. Nakupa tu assignment, nenda ukasome Danieli 24. Kaisome vizuri. Sorry, Yeremia 24. Kaisome vizuri. Sio wakati wangu kusoma hayo, wewe utaisoma peke yako huko. Naomba niwaambie, shetani Ni kiumbe cha tofauti sana. Haleluya. Nawapenda. Nasema nawapenda. Lakini neno kubwa, usikubali kupokea utukufu na ukaibeba. Ujue ya kwamba ina vita hivyo. Kuna mtu anaipiga vita jambo hilo. Eti yo umependeza. Ukamalizia tu hivyo kwamba oh, uzuri unachangia. Shauri yako. Eti yo hii nguo nilinunua Dubai. Hii sio vita vya Dubai hivi. Hivi ni vita vya rohoni. Sio designer aliyokushonea hiyo nguo. Hapana. Kuna kitu ambacho sizungumzii kwenye kupendeza tu, nazungumzia pande zote. Eti unafanya kazi kubwa sana. Au umebarikiwa. Wewe usidhani kwamba hili alilolisema. Nimekuambia hivi, mtu anayekuuliza siri ya maisha yako ni nini? Wakati wengine sio wote wanayetaka kujua tu siri ya maisha yako ili wajifunze. Wengine wanakueleza ili waweze kukuangusha. Kwa hiyo usifunguke tu ovyo ovyo. Kuna hawa watu, nisamehe kwa hili, lakini naomba niseme tu kwamba kuna hawa watu ambao unakuta kwamba wamefanikiwa kwenye maisha. Alafu na ukimuuliza kwamba siri ya mafanikio ni nini, huwa wanaanza kwa kusema hivi, kuamka mapema asubuhi, si ndio? Wanakuficha kitu, hawataki kukuambia siri ya madhabahu kwa sababu wanajua utawapiga kwenye madhabahu. Wajanja. Eti kuamka mapema asubuhi, ukiamka mapema asubuhi, unafanya mazoezi, alafu unarudi ukasoma kidogo, baada ya kusoma unaelekea kazini. Nani aliyekudanganya? Kuna kitu hawakuambii. Jinsi ya kuwasiliana na mifumo rohoni wanaijua, ambayo hawaisemi. Naomba nikwambie leo hii, na wewe usifunguke sana kama wale wanajua wanachokificha. Usifunguke sana. Nakumbuka siku moja nilialikwa sehemu, nikafundisha vizuri, tukamaliza semina nzuri kabisa. Alafu yule mchungaji au yule mtumishi wa Mungu akaniambia, akasimama akasema, wow, Mungu anakutumia sana. Naomba urudi kwa dakika chache. Kwa sababu tu ya watumishi walioko hapa na wadogo walioko hapa, na wewe ni mmoja kati ya watumishi wadogo, lakini waambie, yani mpaka wewe ulioko hapo, usiri yako ni nini? Alafu akaniambia chukua mic tuambie. Wakati alipomaliza tu hivyo, Roho wa Mungu akaniambia kwamba falme za anga zinakutafuta. Falme za anga zinakutafuta. Huyo sio yeye. Kinachokutafuta ni falme za anga. Zitakumaliza zikishajua siri yako. Na mimi kwa unyenyekevu nikapanda juu. Nikamwambia, hebu funua kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14. Nikasema maandiko yanasema hivi, Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Nikasema napiganiwa na Bwana. Nikashuka. Akasema bado haijatosha. Tuambie, yani wewe ukiamka unafanya nini, unalala saa ngapi, hivi tujue. Nikamwambia kwamba mimi nalala Mungu akisema, naamka Mungu akiniamsha. Nalala akisema. Kwa hiyo wakati wa kupumzika tayari. Na kwa hiyo ukitaka kuwa kama mimi, sikiliza Roho wa Mungu sana. Na Roho wa Mungu akae na ninyi na wafundishe sana. Watu wakapiga makofi, watu wakarukaruka, kelele nyingi. Nikasema ndani ya moyo wangu, hizo ni kelele za wanawake zilizomponza nani? Daudi. Nilisema ndani ya moyo wangu, ni kelele za wanawake zilizomponza Daudi. Unajua walichokufanyia wanawake Daudi? Anasema Daudi anaua watu 1000, lakini sasa mfalme anaua wangapi? Hey.
Alafu wakataja idadi ndogo. Mfalme alikasirika sana. Baada ya hapo ndio vita vikaanza kutokea mfalme na Daudi. Kwa hiyo usikubali kusifiwa. Kuna wengine unawakasirisha, utakuwa adui yao wa maisha yako yote. Hata wakati unajitoa kwenye mtego wao, lakini bado utakuwa adui yake. Unajitahidi kutoa kwenye mtego, lakini bado wewe ni adui yake. Naweza nikasema neno hili kwamba nikanyanyua tu mtu yote hapo nikasema fulani nampenda sana. Unajua ikakuletea vita ya maisha yako yote. Humu ndani, humu ndani. Sema huyu nampenda sana, huyu nampenda sana. Ukawa na vita hatari. Kwanza ukaanza na vita vya roho na vya mwili, vyote kwa pamoja. Sema anawezaje? Hivi mpaka wale wengine wanakuja hivi, siri yako mpaka umependwa ni nini? Naomba tuambie siri zako ni nini za kupendwa mpaka umependwa? Yaani wewe unapendeka wewe. Yaani mpaka amesema. Naomba nikwambie hivyo ni vita vya lile neno. Mungu awabariki sana. Kidogo nijisahau kwamba niko online, nianze kuruhusu maswali hapa. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Simama kwa miguu yako ukamshukuru Mungu kwa sababu ya neno. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya neno lako. Shukuru Mungu tafadhali. Kuwa na shukrani. Shukrani tafadhali. Shukuru Mungu. Mshukuru Mungu kama umefundishwa na Mungu. Unamshukuru Mungu kwa sababu ya darasa lake, kwa sababu ya neno lake, kwa sababu umefundishwa, kwa sababu ya maarifa uliyopata. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya jambo hili na hili. Hakikisha unaongea na Mungu tafadhali.